Zungumza michezo kwa kubwa zaidi, tuko hapa na Dossa Dos Santos. Kubwa zaidi ni hapo jana mnyama Simba amecheza mchezo wake huko katika ligi ya Muungano na kushinda bao 1-0, bao ambalo limefungwa na Selemani Mwalimu. Tathmini ya Dossa iko wapi na anamuona Simba kwenye eneo gani? Kikosi ambacho kimepangwa hapo jana kilichoanza, vijana wadogo wamepata nafasi jana kuanza, wameonyesha kitu gani Dossa? Kwa fresh, uko vizuri?
Kwema, mambo vipi? Mzima.
Mzima kabisa.
Salamu naendelea kupokea kwa mashabiki, wanahitaji kumuona Salome, namna navyomsifia na namna navyompenda, wameniambia na sisi tunataka kumuona Salome ana sifa za namna gani.
Ataonekana,
Kwa hiyo Salome, leo iwe ni mara ya mwisho ukifanya sana.
watamuona soon. Napenda kujificha ficha.
Leo ndio mara ya mwisho. Kesho Mungu akijalia, naomba ujitokeze na wao waone ni kitu gani kilichomwadaa nani Mama Zulhea wakati alivyojikatakata kidole.
Hilo limeisha Dossa.
Basi nashukuru.
Kubwa zaidi Dossa, tuanzie hapo jana, na nafikiri umeshuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Mafunzo FC. Tuanze kwanza na aina ya kikosi ambacho alikitumia kocha wa Simba. Tumeshuhudia wachezaji ambao kwa muda mrefu kidogo walikuwa hawaonekani. Duchu alikuwa ndani, Hussein Abeli kama golikipa alikuwepo ndani, Semfuko alikuwepo, Chasambi, Baraka Mwangosi, Morsi Abraham, Bashiri pia alikuwepo kwenye kikosi.
Mligo
Ukitazama hichi kikosi ni aina ya wachezaji wengi ambao hatuwashuhudii kwenye kikosi cha Simba. Jana wamepata nafasi. Jicho lako limeona nini?
kwanza ni wachezaji wa Simba,
Yes, ni wachezaji wa Simba lakini yes.
ni watumishi wa Simba. Tusingewaona jana, tungewaona siku gani? Tusingewaona kwenye mashindano ya Muungano, tungewaona mashindano gani? Kwa hiyo kuna haja ya kuwapongeza watu wa Simba, lakini vile vile pia kuna haja ya kumpongeza mwalimu wa Simba kuona ni namna gani wanatoa fursa kwa vijana wao, ni namna gani wanawapa nafasi vijana wao. Kwa hiyo so far ni mpongezi kwa kila mchezaji ambaye alikuwa hapati nafasi na jana akapata nafasi. Nimemwona Morris Abraham, nimemwona Mligo, nimemwona kiungo wa shoka. Kwa mara ya kwanza jana nimemwangalia vizuri, anaitwa Semfuko.
Oh, Semfuko.
Semfuko amenikumbusha kiungo mmoja yuko Coastal Union, anaitwa Triple G, Grison Gwalala.
Chazi Semfuko. Okay.
Grison Gerard Gwalala.
Gwalala, yes. Semfuko huyu.
Yes, vibaya mno.
Jana amekokosha sana.
Unajua Tanzania hii tuna talent sana ya vipaji. Bahati mbaya hawapati nafasi kwenye vitimu vyao. Lakini nitoe somo na nitoe angalizo. Tuna vijana wengi wazuri. Vijana hao tukiwapatia nafasi ni hazina kwenye mashindano yetu. Viongozi wetu wa Simba na Yanga na vilabu vingine wanaamini wachezaji wa kigeni ndio wachezaji wa kila kitu. Lakini kama tukiwekeza nguvu kazi, at least kwa dakika 10 tu tunapata vijana wawili tunawaamini kwenye mechi kubwa, mimi naamini tutanufaika kwenye AFCON. Semfuko jana amenionyesha kitu kikubwa sana. Morris Abraham namjua na nimemzoea. Kwa hiyo kiwango chake sio surprise kunionyesha kwa sababu nishamuona kwenye senior team muda mrefu sana. Mligo nimemuona. Huyu Hussein Ali, kuna mmoja pale center back anaitwa Hussein Ali, ni mwanangu. Baba yake na mimi ni washikaji sana. Na nimwambie Hussein Abeli, yes, aendelee kukaza buti. Ukiona jua linazama, ujue asubuhi inafika. Kwa hiyo wachezaji hawa mimi niwaambie na niwatie moyo, ni hazina ya Tanzania. Wamecheza vizuri, wameonyesha kiwango kikubwa, na kama wakiendelea kujiamini na kama wakiendelea kufocus kwenye akili zao kwenye michezo hii, mimi naamini wataisaidia Simba, na mimi naamini wataiwezesha Simba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Striker wa boli Mwangosi ambaye hivi siku za nyuma alipokuwa akipata nafasi watu walikuwa hawaamini kwenye uwezo wake na walidoubt hata yeye kuwepo pale Simba. Jana kuna chochote ambacho amekionyesha?
Kikubwa. Watu walimbeza Selemani Mwalimu kwenye mechi za Yanga. Mtu unambeza nani Mwangosi kwenye mechi dhidi ya Azam, mechi dhidi ya TRA. Hizi ni mechi ambazo zina tempa kubwa. Mchezaji anahitaji muda ili apate kujiamini. Mchezaji anahitaji muda ili apate kuonyesha kiwango alichokuwa nacho. Issue ya Mwangosi ni consistency.
Muendelezo.
Yes. Kwa hiyo akipata game after game, time of time, mimi naona atakuja kuwa ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo kiwango alichokionyesha mimi jana, naweza nikasema ni mchezaji ambaye tutapata Selemani Mwalimu kwenye AFCON. Yaani Selemani Mwalimu tutakuwa na upacha kwenye AFCON. Ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye vile vile tu walimu akimpa muda naona kabisa atakwenda kutusaidia kwenye taifa letu la Tanzania. Amecheza vizuri na ameisaidia timu yake Simba jana kupata alama 3.
Dakika 45 za kwanza kwenye hiki kikosi ambacho tumekitaja kimeanza, zilienda ikiwa ni 0-0. Simba kuonesha kwamba wanahitaji kwenda hatua inayofuata, wakaingiza silaha zake. Selemani Mwalimu yule yule ambaye hivi karibuni tumeona kama alisikiliza maneno ya mashabiki wa Simba na wadau wa mpira na amerejea sasa kwenye nafasi yake, anaipeleka Simba hatua inayofuata.
Na hapa ndipo mtanange mimi naendelea kusema usiombe ukakutana na Simba pembeni ina Libasse Gueye, ina Oura. Kaangalie Simba ya jana kipindi cha kwanza ni tofauti na Simba iliyokuwa kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza Mafunzo na timu nyingi za Zanzibar zinacheza block game. Yaani wanapendelea zaidi kucheza mchezo wa kuzuia kushambulia kwa kushtukiza. Kwa hiyo changamoto ya Simba jana, moja, walikuwa hawana wachezaji ambao wangeweza kupisua mianya ya Mafunzo. Pembeni alikuwepo Ladack Chasambi, ni mchezaji mzoefu, Ladack Chasambi, yes. Ni mchezaji mzoefu, ni mchezaji ambaye ameshaonekana sana kwenye sini ya timu. Lakini alikwama kwenda kufungua ngome ya Mafunzo. Mwalimu nikamwelewa. Mwalimu akamuingiza Mohamed Bajaber. Bajaber ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa na ni mchezaji mzuri. Changamoto yake ametoka kwenye majeruhi. Jana ameanza mechi kwenye slow, yani tempa ya chini sana. Lakini amejitahidi kuifungua ngome ya Mafunzo. Mwalimu akaona kwa sababu Mafunzo wameshaeleweka kwa uwepo wa Mohamed Bajaber, sasa namuingiza Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu ni mchezaji anaweza akakofa vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Mmoja anaweza akakuofa kwenye mipira juu akaihendo yeye akawa ni wa kwanza. Lakini vile vile kuja kuifanya timu imkabe zaidi ya wachezaji watatu. Kaangalia goli alilofunga Selemani Mwalimu. Ni cross ambayo imepigwa I think na nini kama Soba Jabiri na Mligo. Imekuja kakaa. Wachezaji zaidi ya watano wamejichanganya, wamedelay kwenda kuokoa mpira ambao Selemani Mwalimu ulikuwa yuko kwenye maeneo yake. Selemani Mwalimu alichofanya yeye alitumia tu uzoefu, ametumia akili kubwa. Goalkeeper kakaa vipi, mabeki wamekaa vipi, mpira kaweka kwenye kamba zake. Kwa hiyo Simba ina utofauti jana kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Lakini pia opponent wote ambao wanakwenda kukutana na Simba mechi zijazo wajue kuna Simba mbili. Kuna Simba ambayo bila Libasse Gueye na kuna Simba ambayo ina Libasse Gueye, ina Oura. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Simba mechi inayofuata anaenda kucheza na Mlandege, miongoni mwa timu ngumu sana.
Mlandege ambaye amemtoa Singida Black Stars.
Singida mimi nilijua atatolewa.
Kwa nini ulijua atatolewa?
Ubora Mlandege.
Okay.
Mlandege inawezekana ndo top team kwenye Zanzibar kwa sasa. Sina historia nao vizuri, lakini kumbukumbu zao kwenye profile zao, kwenye documentary zao wanajua sisi Simba tulimtoa kwenye hatua fulani za nusu za nani za Kombe la Mapinduzi. Lakini vile vile Mlandege wanajua kwamba sisi ndio timu pekee katika Zanzibar kuifunga Simba kwenye hatua finali na tukachukua kombe. Kwa hiyo mechi yao haitakuwa mechi rahisi, haitakuwa mechi nyepesi. Lakini kwa ukubwa wa Simba, kwa ubora wa Simba, kwa uzoefu wa Simba, mimi ukiniuliza nani atafaulu kati ya Mlandege na Simba, mimi nitakwambia Simba. Ila Simba wanapaswa kujua akili moja. Mlandege hachezi tu dakika 90. Mlandege anacheza zaidi nje ya uwanja. Mimi kuna mtu mmoja hachezi sana dakika 90.
Mlandege acheze? Hii umewamegea sasa Simba.
Hii nimewatahadharisha. Wasiende uwanjani wakasema kwamba Mlandege sisi tumemzidi kila kitu, kwa hiyo twende tukapishana naye tutamfunga kirahisi. Mlandege anachoringia jeshi lake nje ya uwanja ni kubwa kuliko timu nyingine.
Mashabiki. Ukiwa unamaanisha hivyo ama jeshi gani?
Jeshi lake au madokta wake.
Madokta gani? Mbona nichanganya?
Mimi jana nimepokea simu kutoka Zanzibar. Kuna mdau mmoja akanipigia, anaambia sisi hatuifungi Simba tu kwa ubora, lakini sisi madokta wetu ni bora kuliko madokta wa Simba. Kwa hiyo waambie watu wako madokta, nikisema madokta umenielewa.
Madokta wao au madokta gani? Mambo ya nje ya uwanja.
Sio, unaelewa mtanange. Kwa hiyo Simba ana timu nzuri, ana technical staff. Yaani Simba amemzidi Mlandege kwa kila kitu. Lakini Simba ajiangalie zaidi na Mlandege hususan kwenye nje ya uwanja. Na Simba pia anatakiwa kujua kwamba ikitokea kesi yoyote Simba ametolewa kwenye mashindano, ujue Simba ataanza kusimangwa leo, kesho mpaka tarehe 3. Kwa hiyo kesi ya Simba kwanza anatakiwa amfunge Mlandege, alafu aombe tena Yanga mfunge Azam. Mimi na hakika Azam ana asilimia kubwa kushinda hiyo mechi dhidi ya Yanga.
Tutakuja kuizungumzia.
Tutakuja kuizungumzia next time, sawa?
So next time, mechi ni kesho. Tunamaliza ile la Simba na Mlandege, tunaenda la Azam.
Kwa sababu muda ni mdogo tunamalizia.
Tunaenda kumalizia.
Kwa hiyo Simba anachopaswa kufanya Kuwajengea mentality wachezaji wake, mashabiki wake na watu wadau wa mpira, kwanza mfunge Mlandege. Alafu akishafunga Mlandege atoke front asema yes, namtaka Young Africans sasa kwenye haya mashindano ya finali. Akishamaliza, akisha Yanga naye akishaingia finali, kama akiingia Simba anatakiwa kucheza mechi za Yanga kuanzia Zanzibar.
Simba anataka kucheza mechi za Yanga
Kuanzia Zanzibar. Si kucheza kwamba ninavyosema nje ya uwanja, kuzicheza nje ya uwanja, yani ahakikishe anakutana na Yanga, anakwenda kumsoma kwa 100% ili kujiandaa kwenda kuandika historia kule Dar es Salaam, kimaanisha kwenye mechi ya ligi kuu. Vinginevyo Simba ikitokea anatolewa hapa, moja atawakatisha tamaa mashabiki wake, lakini vile vile pia wachezaji watakata tamaa, watapoteza ari kuelekea mchezo wa nini unaofuata ambao ni zaidi ya Yanga, mchezo wa dabi. Kwa hiyo Yanga naye anacheza dhidi ya Azam, si ndio?
Yes, kesho.
Kesho hiyo. Simba kesho, Yanga kesho. Nafikiri ni siku moja. Simba sio kesho.
Kesho kutwa itakuwa.
Sawa. Yanga mimi nampa asilimia chache za kufuzu hii hatua.
Yanga unampa asilimia chache
Ya kufuzu kwenye hii hatua ya fainali dhidi ya Azam. Yes. Kwa sababu Azam atatuambiaje akifungwa na Yanga?
Kwa nini?
Azam tutamwelewaje akifungwa na Yanga? Yaani itakuwa haina haja ya kuizungumzia mechi ya Yanga na Azam ni dabi ikitokea kwamba kwenye kila mechi zenye kuamua Azam wanafungwa. Mtanange, sisi tunaelewana?
Enda kuamua ni ubora ama ni nini?
Azam ni bora, sikatai. Lakini ubora wake akauonyesha kwenye timu bora. Yaani haiwezekani ubora wako unakwenda kuonyesha dhidi ya Pamba. Ubora wako unakwenda kuonyesha dhidi ya JKT. So mimi naamini level aliyokuwa nao JKT, ushindani aliokuwa nao JKT na Azam kama sio sawa basi wanakaribiana, lakini kwenye mambo ya financial JKT amezidiwa na Azam. Azam ana wachezaji wazuri, ana wachezaji bora. Ubora wao utaonyesha wapi? Zidi ya JKT, zidi ya Namungo, kauonyesha zidi ya Yanga, lakini unaenda kucheza na Yanga. Umecheza fainali ya FA umefungwa na Yanga. Umecheza fainali ya Muungano umefungwa na Yanga. Umecheza sijui ngao ya jamii unafungwa na Yanga. Hapo kulikuwa kuna haja ya dabi. Ndio maana mimi ukiniuliza kuhusiana na mechi ya Yanga na Azam, mimi namwambia Azam ana nafasi kubwa ya kushinda kwa sababu ameshapoteza mechi nyingi, si kwa sababu ya ubora tu aliokuwa nao, lakini kwa sababu ameshapoteza mechi nyingi, na ili sisi tuamini watazamaji, Azam ni bora. Azam ni timu ya ushindani. Azam ni timu ambayo ina lengo la kuchukua makombe. Moja ianzie hapa.
Ikamfunge Yanga.
Sijui unaona vizuri. Lakini itakuwa ni faida nyingine Yanga akiingia hatua ya fainali, Simba akiingia kwa fainali moja, heshima itakuwa ni kubwa sana kwenye swala la muungano. Yaani tutanogesha, kwa sababu mimi naamini mashabiki kutoka Tanzania bara tutaivamia Zanzibar kwenda kuchagiza sherehe za nini? Za muungano. Tumezoea sherehe zote za muungano tunakuwa Dar es Salaam, lakini safari inawezekana ni mara ya kwanza sisi tukavuka maji tukaenda muungano. Kwa hiyo mimi nampa nafasi kipaumbele Azam anashinda hii mechi, lakini kwenye dua zangu naomba Yanga ashinde, Simba ashinde, twende tukaimalize dabi Dar es Salaam, lakini vile vile pia twende tukanogeshe sherehe za muungano ambazo zinafanyika wapi? Zanzibar.
Hii pia inaenda kutoa kama mashabiki wa Simba wanaonekana wana kiu na dabi ya Mei 3, lakini wa Yanga pia wana kiu na dabi ya Mei 3. Hivyo tuletewe dabi ya haraka zaidi kabla hiyo ya Mei 3.
Yanga ana kiu na hii dabi.
Ipi? Hiyo ya Mei 3?
Yes, ana kiu nayo.
No, wanasema wanaitaka.
Yanga kashamfunga. Yanga kashamfunga Simba mara 6.
Ni kweli, lakini wanasema wanaitaka.
Simba ndo anahitaji mechi. Yaani Simba takiwa acheze nje ya uwanja, ndani ya uwanja, acheze kufa, acheze kupona, anahakikisha kama ikitokea fainali ya muungano inakuwa ni Yanga na Simba, Simba takiwa ashinde. Kama ikitokea ndo wanaenda kukutana kule Zanzibar, Simba takiwa ashinde. Lakini haya, nipe story Yanga akimfunga Simba kwenye dabi.
Hamna story.
Lakini in case Simba anamfunga Yanga kwenye dabi, story zitakuwa kubwa, jiji litachangamka, nchi itasimama, kuna mambo tutayasahau, hata ile ripoti ya nini pia
Asante Dossa.
Nikushukuru.